Kipaumbele kitakuwa ni kwa kina mama. Kipaumbele kitakuwa ni kwa kina mama kwa sababu tunajua mama ndo nguvu ya taifa. Mama ni jeshi kubwa, na mkiamua jambo linakuwa. Lakini pia mama ndiyo mlezi wa familia, na hivyo tukiimarisha uchumi wa mama tunakuwa tumeimarisha uchumi wa familia na taifa kwa ujumla. Ndugu zangu akina mama wajasiriamali mlioleta biashara zenu hapa leo kwa ajili ya maonyesho, mgeni rasmi wetu Mheshimiwa mbunge ameziona, na yeye ni mtu makini sana, mpiganaji. Atahakikisha kwamba anatusaidia kupata soko la uhakika hata kama itakuwa ni nje ya kata ya Kijitonyama. Mheshimiwa mbunge, mimi sina mengi sana ya kusema, wewe ndio mgeni rasmi utakayezungumza hapa. Mimi napenda nichukue nafasi hii kukushukuru sana, kushukuru sana. Wewe ni mbunge wa kipekee sana. Tunatambua kwa namna ambavyo ulikuwa busy, uliondoka na ndege kwenda Dodoma siku moja kabla ya tukio hili, lakini tulipokupigia simu ukakata tena tiketi ya ndege ya kuja leo na kurudi leo. Yaani tunapozungumza hapa, Mheshimiwa mbunge ana tiketi ya ndege ya kurudi leo, kwa amekuja kwa ajili ya wanakijitonyama. Nani kama Tarimba?
Hakuna mtu aliyepiga hatua, hakuna mtu duniani hii aliyeendelea kama hakupata fursa ya mikopo. Labda anauza mihadarati, madawa ya kulevya, lakini kama ni kwa shughuli hizi tunazofanya, lazima upate msukumo wa mkopo. Hata mimi mneniona hapa, mimi alhamdulillah nimejenga jenga biashara zangu, lakini walionisaidia Azania Benki wenyewe wapo, sijui hapa Azania Benki mimi wamenikopesha na ukiniona hivi naendesha magari mazuri na nini, ujue nahangaika. Wala msifikiri shauri wa bunge, hapana. Mimi tangu mwanzo nilikuwa nahangaika na kung'ara tangu miaka mingi. Hivyo kwenye siasa ndio maana unaona najitolea kusaidia binadamu wenzangu, kwa sababu najua ukifanya wema wowote ule mbele ya Mwenyezi Mungu utaukuta. Kama vile ukifanya ubaya, ukifanya ubaya, ubaya wa ubaya, ubaya wa ubaya unaukuta duniani kwanza kabla hujafika mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunapofanya shughuli hizi, nataka niwatoe hofu. Kaeni kina mama, chongeni mipango yenu sawa sawa, changamkieni fursa. Usikope kabla ya kujua unataka kufanya nini. Na ndio maana swala zima la kupata waalimu, mmezungumza changamoto, upungufu wa walimu wa semina za wanawake. Mimi mkiwa mmejiweka tayari, tawaleteni mtu wa kuwafundisha. Tawaleteni mtu wa kuwafundisha. Mwanamama mwenzenu yeye kazi yake ni kuifanya hivyo. Nataka niwaambie, najua kuna watu wengine watasema hizi bwana mambo ya kisiasa, nini sijui nini. Nyie msikate tamaa. Hili sio swala la kisiasa, hili ni swala la kiuchumi, hili ni swala la fursa. Tena waambieni mtu unayempenda ajiunge. Lakini nimeona tu ni kina mama wengi. Waambieni hata na wasichana wajiunge, kwa sababu wasichana watakuja kuwa kina mama nao. Waingie humo, wazoee, wakuwe na nyie, wapate ujasiri wa kuweza kufanya biashara. Hata ukiangalia sasa hivi ukienda kwenye maduka huko Sinza, hapa kwetu Kijitonyama, wasichana wapo ambao wamepata mafanikio. Waingizeni katika jukwaa ili muwe wengi, na tunapotoa elimu hii waweze wakapata msaada wa kusaidika.
Tulikuwa tumeomba jamani, tunaombeni barabara japo mbili zifungwe, japo weekend moja, Jumamosi na Jumapili, tufanye gulio. Kina mama tutoe bidhaa zetu nyumbani, twende tukauze katika hilo gulio. Kina mama tuko Kijitonyama, lakini hatuna vizimba.
Hatuna sehemu ya kupeleka biashara zetu. Leo tumefurahi sana ndugu mgeni rasmi, umekuja hapa, utatusikiliza ombi letu na utatufanikishia. Kina mama hatuna masoko, tuongee ukweli. Masoko ya kuuzia bidhaa zetu hakuna. Ndugu mgeni rasmi, Kijitonyama tuna mpaka kiwanda cha kutengeneza mvinyo, lakini soko la kuuzia huo mvinyo nini hatuna. Kwa hiyo tunakuomba ndugu mgeni rasmi, masoko tunayo, tuna soko kubwa la Mwenge, tuna soko la Makumbusho, tuna soko la Afrika Sana. Tunaombeni jamani, mtugawanye kina mama tupate vizimba, tupate sehemu ya kupeleka bidhaa zetu. Masoko tunayo. Hayo ndio ilikuwa ombi langu mweka hazina, kwa kuwa napenda sana mambo ya hela hela, lazima tufanye biashara tupate nini? Pesa.
Jukwaa tunaongelea uchumi na maendeleo, hatuongelei siasa, tunaongelea uchumi. Basi naomba jamani, sina mengi ya kuongea, mjiunge kwenye vikundi. Kuna mataasisi mbalimbali, kuna Imbeju, najua kuna watu hawajapata Imbeju hapa. Watu mmeshajiunga? Wale wasiojiunga naomba mumuone mwenyekiti ili tuje kuwapa maelekezo. Kuna Azania Benki wanatoa mkopo 1% katika zile taasisi 72. Kwa hivyo tunaomba kila mtu akajiunge sasa, mpate hizi pesa, tusiwe ombaomba. Maana saa nyingine mheshimiwa mbunge pia anachoka jamani, akigeuka huku akigeuka huku. Mifuko ipo na inatoa hela ambazo hazina riba. Sawa jamani, mi sina mengi, naomba nimkaribishe mwingine anaoendelea. Jukwaa oye!
Jina naitwa Zena Mohamed Maganga, ni mjumbe katika kamati ya jukwaa kata ya Kijitonyama. Kwanza kabisa napenda kumshukuru rais wangu, mama yangu kipenzi, jemedali Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuzindua jukwaa la wanawake Tanzania na kulipa kipaumbele na kuwaomba viongozi wa kila mikoa kuhamasisha wakina mama kuweza kujiwezesha kiuchumi. Na sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu ameweza kulizindua jukwaa hili la kina mama ambalo lilifanyika katika viwanja vya Biafra. Hamasa ya wanawake ilikuwa kubwa siku hiyo, walikuwepo wajasiriamali mbalimbali ambao walionyesha bidhaa zao na hatimaye mheshimiwa alizipenda na akatoa agizo kila kata waweze kufanya uzinduzi huu. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu leo Disemba 3, 2023, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kumpata mgeni wetu rasmi, mbunge wetu, jemedali wetu, mwamba wetu wa jimbo la Kinondoni, Mheshimiwa Abbas Tarimba, kwa kuweza kuhudhuria kufika katika jukwaa hili la kina mama na kuweza kufanya uzinduzi wa kata ya Kijitonyama. Tunamshukuru mbunge wetu huyu kwa kweli amefika kwa wakati na ameweza kuona bidhaa mbalimbali za wajasiriamali mbalimbali wa kina mama na kusikiliza kero zao wanawake, na amesema kwa kero hizi na changamoto hizi atampelekea rais wetu kipenzi wetu Mama Samia Suluhu Hassan na atazifanyia kazi, na ametupa moyo na ametupa hamasa kwamba jukwaa hii isiwe leo tu, iwe mwendelezo, na baadhi ya wafanyabiashara wamewaomba wazidi kuboresha biashara zao ili waweze kujikwamua kiuchumi na ili tuweze kutoka kiuchumi, kwani hakuna kama mama, hakuna kama mwanamke. Hatuna budi, kwa niaba ya kata ya Kijitonyama na uongozi mzima wa kata ya Kijitonyama, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais, na tunaamini mama yetu, hakuna kama mama, hakuna linaloshindikana. Tunaomba sapoti yako kubwa mama, tunakuahidi hatutakuangusha katika hili wanawake wenzio. Asanteni sana.
Leo tumezindua jukwaa hili. Wito wangu kina mama wote na vijana wajitokeze kwa wingi ili wapate fursa ya mikopo. Ili ni agizo la Mama Samia, tujitokeze kwa wingi sana kwenye jukwaa, tuangalie fursa zetu.